Ni afisa wa uratibu wa mradi wa Green and Smart City, natoka ofisi ya Rais TAMISEMI makao makuu Dodoma. Hapa tumekuja leo kwa ajili ya ufunguzi au uzinduzi wa programu. Programu hii imeanza mwaka 2022 inaisha mwaka 2027, ni programu ya miaka 5, na programu hii inatekelezwa kwenye halmashauri hapa Mwanza ni halmashauri mbili, manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza. Upande wa Tanga inatekelezwa kwenye jiji la Tanga. Programu hii inatekelezwa kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya, ambapo Umoja wa Ulaya wametoa msaada wa euro milioni 75 ambazo zimeingia kwenye bajeti ya Tanzania. Fedha hizi zitatumika kwenye kusupport maeneo mbalimbali ya mradi huu. Kwa sasa mradi una maeneo makuu manne ambayo yanatekelezwa. Eneo la kwanza ni eneo la kuboresha miundombinu, ambalo katika miundombinu hiyo inayosemwa ni miundombinu ile ambayo inagusa wa makundi mengi ya vijana na wakina mama, na hasa kwenye masuala ya chakula. Utagundua mradi huu kwamba utashughulikia uboreshaji wa masoko, mialo ya samaki, mabucha na machinjio, ambayo haya yanawagusa vijana na wakina mama, na mnyororo wake ni mkubwa, na ndio ulichaguliwa kwa sababu unaonekana kwamba utagusa walio wengi. Eneo hili ni muhimu kwa sababu uimarishaji wa kwa mfano masoko pamoja na zile facility zake za kuhifadhia vyakula. Kwa hiyo itawekwa cold storage kwenye hayo masoko. Kwenye tunapozungumzia machinjio, na wenyewe itawekwa sehemu za kuprocess hizo nyama na bidhaa za nyama. Eneo hili ni muhimu kwa afya za wananchi wa Mwanza na wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Yalikuwepo yanaendelea kufanyika ni jitihada kubwa zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mahusiano yake na Umoja wa Ulaya yamekuwa ni makubwa sana. Haya ndiyo mafanikio ambayo tunayaona, tutaendelea kuyaona. Tumpigie makofi kwa mpongeza sana rais wetu. Kila siku amekuwa akienda nje akipambana, watu walizani kwamba hakuna kinachoendelea, lakini ukiona hii mpaka Umoja wa Ulaya watu wanakuja hapa, si kwa Mwanza, kwa maeneo mengine yote. Kwa ni kazi kubwa inayofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi kama tuliko chini huku tuendelee kumsaidia yale ambayo anayafanya, tumuombee kwa Mungu aweze kufanya kazi vizuri sana, kwa sababu Tanzania sasa inawaka duniani kote, sio European peke yake. Kwa hiyo ni juhudi kubwa ambazo Mama Samia anazifanya, na kama alivyoongea mkurugenzi wa Ilemela, mwanasheria wetu ameongea vizuri sana, amefafanua na inatosha kuelezea ambayo ameyasema mkurugenzi wetu wa jiji. Kwa hivyo ameongea, inatosha sana. Lakini mimi niombe jambo moja, tumepata fursa hii nzuri. Baada ya hapa kuna maneno tutasema, tutaelezwa nini tunafanya na kila mmoja wetu atapata nafasi ya kuchangia. Lakini unapochangia, unaposema neno, basi weka akilini mwako Tanzania kwanza, halmashauri zetu kwanza, kwa sababu sisi kama wanasiasa tuna wajibu ambao tumeingia mkataba na wananchi kufanya yale ambayo tunatakiwa tufanye, na tunatakiwa tuyatekeleze ili wananchi wetu wafurahi, wazidi kuipenda serikali yetu ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, haya ambayo tutakwenda kuyafanya. Utekelezaji huu ambao utafanywa na ambao unaendelea kufanywa ni heshima kubwa sana kwa serikali ya Tanzania, kwa sababu na imani kabisa kwamba haya tunayofanya yanakwenda kugusa wananchi wa chini moja kwa moja. Kuna wavuvi, kuna wauza biashara ndogo ndogo, kuna miundombinu mingi sana ambayo inakwenda chini. Hatima yake yote iko mikononi mwetu sisi kuona tunachangiaje, tunafanyaje.
Mfano, mialo ilikuwa haina miundombinu, lakini swala la usafi na lenyewe ilikuwa kidogo ni shida, na maeneo ya kuuzia samaki pia. Lakini sambamba na hilo, nitoe wito, hii miundombinu isiishie hapo tu. Katika zao la dagaa na sangara, lakini tuangalie na kuna furu. Furu pia tuangalie namna ya kuangalia tunawezaje kuliendeleza zao hilo. Lakini pamoja na uendelezaji huo, niombe namna ya kupata masoko ya kuweza kuuza mazao yetu haya.
Huu kwani unakwenda kuongeza kasi na ufanisi katika kazi za vijana, wanawake na kina baba. Tukianza na mialo yetu ya Igombe na Kirumba pamoja na masoko, tunatambua kabisa pale vijana wetu wananufaika na hasa wanawake pia ni wanufaika wakuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye nyongeza yangu hapa nitaka kuongeza, tumesema tuna mafunzo kwa vijana, lakini nataka niombe hayo mafunzo pia yaende kwa kina mama, kwani kina mama ndio wadau wakuu wa shughuli hizo. Siku hizi kina mama tunachakata samaki, Lakini kwenye masoko yetu sisi ndio wajasiriamali wakubwa.
Jiji na Manispaa ya Ilemela kuwa kioo cha serikali cha nchi, kwamba tuliokubaliana na EU kwamba kweli tulimaanisha, na ndio alikuwa challenge ambayo tunadhani tukizifanyia kazi, changamoto tukizifanyia kazi zitatuletea manufaa ya kuongeza uwezo wa halmashauri zetu kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kufanya vizuri kwenu kutaiwezesha serikali ama kupeleka kwenye miradi kama hii, program kama hizi kwenye halmashauri zingine hapa nchini. Kwa sababu hiyo tunaomba sana sana ushiriki wenu wa hali na mali, Team Europe na Team Tanzania watakapoendelea kufanya kazi hapa, toeni ushirikiano huo kama mlivyosema.
Mwanza tu niseme kwa ufupi, tuna baadhi ya miradi michache ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi tunatarajia izinduliwe hapa. Pamoja na miradi mingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia tuwe na mradi kwenye awamu ya kwanza, sehemu ya kwanza, mradi wa machinjio ya Nyakato pamoja na ujenzi wa soko la Buhongwa, ambayo hii ilikuwa ni kama kipaumbele chetu cha kwanza kikubwa, na tunajua katika miradi hii masoko yatawakutanisha watu, uchumi utaongezeka na tutapata kipato, na baada ya hapo tutakuwa na uwezo wa kuongeza miundombinu katika sekta ya jamii kwa maana ya shule, elimu na afya pamoja na maji.